Yes bwana, ule mtoko wa wananchi ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu hatimaye kabla watu wa mitandaoni hawajauona, watu wa Jangwani tayari wanao. Bwana, kwema?
Alhamdulillah.
Da. Kwanza kabisa unaweza ukaizungumziaje hii jezi ambayo umeivaa hapa kabla tujaanza kutupa maneno zaidi?
Hii jezi nitamaliza leo. Hii jezi ina sifa nyingi ambazo inaweza kafika kesho blaza. Kwanza nakwambia hii jezi kwanza hii ya kijani kwanza ina sifa ya rangi za peponi. Kitu cha kwanza kuliko chote duniani ni pepo. Hii rangi ya kijani ina sifa zake za kuingia peponi. Pili, unavyoiona hii jezi ya kijani kuna namba, kumeona Afrika. Kwanza hapo kuna Afrika, si ndio? Ni ramani yetu ya Afrika, sisi wa Tanzania ni wa Afrika, hicho cha kwanza. Kitu cha pili, katika ndani ya Afrika kuna namba 90. Hiyo namba 90 sisi Young Africans tumefikisha hiyo miaka 90. Umeona? Kitu cha pili kuna kitu namba 35, 1935. Hiyo 1935 ni Yanga ilipozaliwa. Hii ndio rangi ya kijani. Lakini pia haitoshi, rangi ya njano kuna sehemu imeandikwa tarehe 3 mwezi wa 8 2025 walisepa. Hiyo ni jezi ya njano. Unaona hapo?
Nayo hapa nayo.
Ngoja nikuoneshe. Hiyo ni jezi ya njano. 1935 Simba tarehe hiyo walisepa. Ni jezi yetu ya njano. Umeona hii brother? Na sisi huwa hatutanii brother. Tunapotoa kitu tunamaanisha. Umeona hii? Soma mwandishi wa habari.
Walisepa
Ongezee kwa hiyo.
Ehe. Unaona hapa?
8 mwezi wa 3 2025.
Tarehe ngapi?
8 mwezi wa 3 2025.
Hii hapa.
Walifanyaje?
Walisepa.
Hawa ni Simba. Tarehe 8 mwezi wa 3 Simba alitukimbia Young Africans. Kwa hiyo tukaona hii itapotea bure, ngoja tuiweke kwenye jezi.
Waliingia chocho.
Tukaona itapotea bure, ngoja tuiweke kwenye jezi.
Nya.
Ndio hii hapa, mwaka 1925 Simba walikimbia chocho. Na hizi hapa, hii jezi ya njano unaona kama kuna saini hapa. Saini unaziona hizi? Hizi saini za mtu mkubwa sana katika nchi hii. Sijaruhusiwa kumtaja huyo mtu.
Ila wewe unamjua.
Kuna pini kali.
Namjua, hiyo ndo saini yake huyo mtu mkubwa sana. Amepiga saini kwa ajili ya yeye kujumuisha kwamba yeye ni Young Africans. Ndio hii saini yake. Hiyo ni jezi ya njano.
Ameanguka.
Bado jezi nyeusi hujaipata matilio yake na mambo yake mengi. Tuendelee black.
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema ni miongoni mwa nyakati
Au ngoja kwanza nishike kwanza hiyo. Ehe.
tunaweza tukasema sasa hivi ni miongoni mwa nyakati ambao umepata jezi bora zaidi.
Mimi ninachosema, ninachofikiria na kichwa na kiumiza. Hii Yanga kutoa jezi sasa hivi hizi zilivyo zilizokuwa tamu namna hii, sijui kama watakuja kutoa tena kizazi kingine jezi nzuri kuliko hii, sijui. Kwa sababu hii jezi ukiwa mwembamba shingo ndo nyembamba, ukiwa mnene shingo inatanuka kama ile mambo fulani. Yani unavaa kutokana na kama vile msikiti wa Maka, mkija wengi unatanuka, kiondoka mnabaki wachache hivyo hivyo.
Kama msikiti wa Maka, kama msikiti wa Maka. Haujai.
Hii jezi nikwambie kitu blaza, hapa ni umekuja ghafla, labda unanichukia, umekuja ni maji ya moto unanimwagia mwa baba, inateleza. Maji hayafiki kwenye ngozi.
Maji yanamweka baba.
Maji hayafiki kwenye ngozi. Labda umekuja na maji yako, labda mvua inanyesha la kumwaga, mvua kubwa. Baba nitaloa kichwa tu, lakini ndani ya jezi siloi.
Kwa jezi hii ni waterproof.
Baba umekasirika, umekuja na risasi yako boy, katika mwili wangu nimevaa jezi ya Yanga. Haingii.
Baba.
Haingii risasi. Yaani matilio yake humu ndani umeona? Baba risasi haingii. Ndio jezi ambazo tulikuwa tunazitaka sisi tutengenezewe. Hizi ndio jezi. Hizi zinauzwa 45,000 tu blaza. Lakini kama ukinunua nje hapa, labda ukienda Uingereza unaweza kuipata 300,000.
Bwana wewe.
Hii jezi unaweza hata muda mwingine ukaisimamisha ikasimama wenyewe kwa mbwembwe tu.
Bwana wewe umeoa.
Ndio.
Huu uzi ambavyo wewe unautazama.
Ndio.
Unaweza ukasuluhisha migogoro ndani ya nyumba?
Hakuna tena mgogoro. Mimi nimevaa hii, tumepiga picha kwa mkango, ananiambia baba, jana nilimkosea, nimekusamehe. Kwa hiyo jezi nimekusamehe. Na nataka tuambie watu ambao mmeoa ama mnataka kuoa, zawadi ni jezi ya Yanga. Ukimpelekea mkeo na jezi ya Yanga, matatizo yote yanaisha. Na watu ambao sio Yanga ni timu nyingine, kununua jezi zingine za timu yako nunua, lakini kuwa na Yanga ni jezi ya mtoko.
Bwana.
Naam.
Bas.
Ndugu zenu tarehe 27 wanaenda kuzindua jezi. Kwa hichi ambacho unakiona, unaona kuna hali gani kwenye mioyo yao?
Sasa wakati wa kufifia macho unaanza kufika.
Macho amepata nuru,
Maki watu wamevaa kitu kwa walichokipata, nuru imepatikana. Sasa unaenda kuwafifisha sasa na hizo jezi zingine.
alafu na watu wamefifio.
Hizo jezi zingine ambazo hii jezi unaweza mwizi akaingia ndani majambazi, wakaacha kuchukua mamilioni ya shilingi wakabeba jezi.
Baba.
Ara, wewe unaifanya mchezo nini jezi ya Yanga?
Namna hiyo.
Hii ndio jezi quality A. Hii ndio jezi ambayo inaotakiwa ulimwenguni.
Yaani hata Liverpool watapata shida miaka 5 kutengeneza jezi kama hii.
Mume wakati ninyi mmezindua leo jezi hapa free, kwa maana kwamba hakuna kiingilio chochote.
Ndio.
Sasa mmepanga kuweka kiingilio.
Sale.
Tofauti yenu na wao ni ipi? Mbona wenyewe mmeweka free?
Ardhi na mbingu. Utofauti wetu sisi na Simba ni ardhi na mbingu. Unawata watu kiingilio cha nini sasa? Unawatoza watu kwenda kununua jezi yako. Hawajiamini, wanaona kwamba wao walioingia bora tupate pesa hizo hizo, sababu wakitoka na hizo nje jezi hawatonunua watu wengine jezi, kwa sababu jezi za Simba ukiona uzi hivi kwenye jezi, baba, huo mtego usiivute huo uzi. Ukiuvuta utafumua jezi nzima.
Unalipishwa.
Yaani ule uzi ukiuvuta hivi chwa baba mpaka jezi inaisha.
Ule ni uzi wa riri, sio jezi.
Sasa sisi tunatengeneza jezi ambayo mimi hata ukinivuta huku ukiachia
unaniumiza shingo tu. Maana mpira unaniumiza elastic.
Hizi ndio jezi zinazotakiwa. Baba, hizi hata kwa wale wanawake wenye matumbo wanaweza kavaa jezi za Yanga, matumbo yakarudishwa ndani.
Jezi inafanya kila kitu.
Jezi kila haina haja ya mkanda.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa Simba ambao na wenyewe sasa wanakimuemue kwa ajili ya kushuhudia jezi zao baada ya wewe kupata kitu kilicho bora.
Subirini, matambala yanakuja. Jezi zimezinduliwa leo tarehe 27 ni siku ya matambala duniani.
Bwana.
Baba.
Bwana, shukrani sana.
Asante brother. Naringa.